So nikacheza nikacheza, nakwambia Titus, nilikuliwa nikafika hadi 60 from 120,000, nimekuliwa 60,000.
Saa hiyo ni saa ngapi?
Sasa ni saa 2 na tunaelekea saa 3, saa 2 tunaelekea saa 3, nimekuliwa, imeenda imeenda imeenda, imefika hadi 60. Nikaona hapa ni kubaya, nikiendelea kucheza nitakuliwa bado hii yote. Nikaenda nika withdraw, kwanza nikatoa nikaweka kwa M-Pesa, nika withdraw 55,000. Nikapigia wazee nikawaambia, mjitayarisha, wapi mko mnakuja, fanya hivi, natuma fare. Nikachukua thao mbili nikawatumia, kuwatumia hiyo ingine nikaenda kwa M-Pesa nikaweka kwa bahasha kwanza, nikakuja nikaweka kwa nyumba, nikaenda nikaoga, nikajitayarisha, nikaambia msichana, sasa usijali, mambo iko sawa, tunakuja, wazee ndio wako barabara wanakuja. Ah, msichana amefurahi akasema, at least finally tunamaliza hii mambo ya dowry yenye ilikuwa imetukazia harusi. Nikamwambia ni sawa, si tunakuja, msiwe na wasiwasi. Naye akaniambia nyi kujeni, wazee wanawangoja, kila kitu iko sawa, chakula tushapika, everything iko on point. Sasa nyinyi ndio mnakuja. So nikatoka hapa, nilitoka hapa around saa 5 nikafika hapo Kayole Junction juu place tulikuwa tunaenda kulipa mahari ilikuwa hapo Saika. So nimefika Kayole Junction kupigia wazee, wazee wananiambia bado tuko kwa jam, lakini tunakuja. So nikasema wacha niingie hapa kwa hii cafe ni kule kule nikikaa hapo nikiwangoja. So nikiwa hapo kwa cafe nimeitisha chakula na kula kula, nimemaliza sasa ningoje wazee. Kuangalia mbele yangu hivi naona M-Pesa, nikajiambia haitadhuru ukichukua 5000 kwa hii 50 uweke at least upate yenye utapata fare na utapata ya kupea wazee fare na ingine utapata ya kufanyia wasichana shopping. Ndio alikuwa ameniambia lazima niende na shopping. Na nikasema haitadhuru, hiyo kitu inaniongelesha kwa kile, haitadhuru, chukua 5000 uweke. Izae maybe hata sasa inaenda enda. So nikachukua 5000 nikaweka, hata ikukaa dakika 2 imekuliwa yote. Ai, sasa nikaanza kuziuliza, najirudisha tena wapi huko? So kukaa tena kidogo nikasema hapana, huwezi enda na hii pesa nusu. Chukua hii 5000 nyingine uweke, urudishe hiyo 5000 umekuliwa, ndio ikuwe 50,000 mara moja, uachane na hiyo story. Ai, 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 ai. Ilikuwa wasi. Nimeweka tu hivi, nimesha deposit 5000 hata ijakaa sha nimekuliwa. Sasa nimebaki na 40,000. So hii 40,000 nimekaa nao sasa, nikasema ah, hii hata siguzi, wacha nipeleke tu hivyo ikuwe venye itakuwa. At least nimeleta ka kitu. So nimekaa hapo nikajiuliza, okay, ni sawa unapeleka 40,000, hauna shopping, hauna pesa ya wazee, utafanya aje? Shetani ni nani? Akaniambia fanya hivi, chukua 5000, inaweza kuwa hii ni bahati yako, weka. Nikachukua 5000 nikaweka, nimebaki na 35. Kwa hiyo 5000 nimekuliwa tena, nimebaki na 35. So when nimebaki tu na 35,000, nikasema hata hii siguzi tena. Bahati nzuri wazee wakanipigia wakaniambia, tumefika hapa Saika stage, uko wapi? Nikamwambia nakuja. Nikachukua bike tukakutana nao, tukalakiana vizuri na wazee. Wazee wakaniambia, ah, hii kitu umeamua ni kitu ya maana sana na umetake a very big step kuamua hivyo. Nikaambia wazee iko sawa, but hao wazee wajui nishakuliwa 15,000 nimebaki na 35,000. Nikaambia wazee ni sawa but hapa kwa mfuko niko na 35,000. Wazee wakasema hiyo ni sawa, 35,000 ni pesa mingi kwa dowry, haina shida, wewe twende. Nikamwambia lakini huko kwa msichana na wazazi wao wanajua napeleka 50K. Hivyo ndio tulikuwa tumeagree. Hao wanajua napeleka 50. Wazee wakaniambia sasa hapo ndio kuna shida. Tutaenda na 35 na wana expect 50 italeta shida. Hebu ongea na msichana. Msichana anajua, nikamwambia msichana ajui. Nika text huyo demu yangu nikamwambia, babe, saa hii niko na 35,000 niko nayo. Demu aliwaka moto. Akasema kama si 50,000 tuachane na hiyo mambo. Wazazi wangu wana expect 50,000. So nikiwaambia ati unaleta tena 35,000 wataona kaa tunawadanganya, tunawachezea akili. Hawa wana expect 35, wana expect 50,000. Sio mambo ya 35 hiyo sitaki kusikia. Eh, Sasa nikaanza kutetemeka, nikashangaa nitatoa wapi 35 hii 15,000 nijaze. Wazee wakaniambia sasa utafanya aje? Nikaambia wazee fanyeni hivi. Ingieni tu hapa kwa hiyo hoteli dakika moja mningoje. Kuna nifanye 1 2 nione vile nitapata hiyo 15,000. Sasa kumbe hapo ndo nilikuwa naharibu. Nikaenda hapo mbele nika deposit hiyo 15,000 ya juu. Nimedeposit hiyo 15,000, nikacheza cheza nikacheza cheza nayo kwa hiyo app, kwa hiyo Aviator nikacheza, sure, 15,000 imekuliwa. Sasa hiyo demo ananipigia masimu ananiuliza uko wapi? Nikamwambia tuko tu hapa tunakuja. Ananiambia wazee wanawangoja, mtalipa fine. Namwambia ah, tulieni mimi nakam. Tulieni tu msiwe na haraka, tunakam. Sasa natetemeka tu nikiekelea. Sasa nimeshakuliwa 15,000 ya juu, nimebaki na 20. Sasa nikashangaa nitafanya aje. Kidogo kidogo nikaona msichana ametokea, anakuja ananiuliza mko wapi, mnafanya nini? Ndio nikaona anaongea na wazee but siko hapo, mimi niko kwa M-Pesa hapo. Nikachukua tena 10,000 nikaekelea. So nimebaki na 10,000. Nimeekelea 10,000, nimebaki na 10,000. Kuwekelea 10,000 nikakuliwa yote. So kwa hiyo dowry out of 50,000 nimebaki na 10,000. So hiyo 10,000 nikaanza kushangaa nitafanya aje. Nikakaa nikasema nishaharibu na nishakosa, wacha tu niweke tu yote sasa nione vile nitafanya. Nikachukua hiyo 10,000 nikaweka yote. Kuweka nikacheza cheza, nikaanza kutolewa kwa kidogo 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 kidogo, nikaanza kurecover pole pole, nikafikisha 15. So hiyo tamaa ikakuja ikaniambia hii kuweka pesa kidogo kidogo na uta recover haraka, weka mingi mingi ndio recover. Nikaanza kuweka 4,000, naweka 4,000 chini, naweka thao, inakuliwa. Nikwambia nilikuliwa nikabaki na 4000 kwa hiyo account hiyo ya kubet. So kubaki na 5000 nikasema wacha niekelee na 2000. Nikaweka 2000. Kuweka 2000 nikaenda nikatolea kwa 2, so ni 4000. Na ukweli hiyo odds zilienda zikaangukia 40. Of which hiyo ndio ningeacha ingeniokolea. Ingenitoa rehani, but sasa ilikuwa ile uoga unafika tu unatoa. Sasa kitu ikaniambia sasa hii round nyingine inakuja inaweza kuwa bado inaenda double. Chukua pesa yote yenye umebaki nayo uweke. Nilichukua pesa yote nilikuwa nimebaki na hiyo 4000 plus hiyo nyingine ilikuwa 3K, hiyo ni around 7000, nikaweka yote. Iliangukia 1. Iliangukia 1. So nishakuliwa nimebaki zero. Sasa natetemeka, nimejaa pressure, sijui nitafanya aje. Msichana sio namuona tu kwa distance akuko na wazee, amenipigia simu hata nimekatakata, naona analia. Sasa nikashangaa nitakuwaje na ile courage kuambia nimekuliwa pesa. Na at that moment nilikuwa nimewambia niko na 35,000. So kukakaa ndio msichana, wazee ndo wakaelezea msichana, wakaambia msichana, huyu kijana ametuambia kuna 35,000. Akatuambia mlikuwa mna expect 50,000, so ameenda kutafuta hiyo 15,000, ameenda kupiga piga simu mbili tatu apate hiyo do. So kukuja sasa niko na huyo msichana, msichana ananiuliza, unafanya nini? Uko na hiyo 35,000? Nikuongezee 15,000 basi utanirudishia. Alikuwa willing hadi kuniongezea tena hiyo 15,000 ndio tumalize hiyo. Nikamwambia sina. Umepeleka wapi pesa? Imepotea. Imepotelea wapi? Siongei.